Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni darsa ya USUULUL-FIQH na tulikuwa bado katika mlango unaozungumzia halil kufaru mukhatabuna bifuru'i sharia, je, makafiri ni wenye kuhutubiwa na matawi ya sheria? Na tukasema kuna kitu kinachoitwa furuu sharia, matawi ya sheria, na kuna kitu kinachoitwa usulu din, ile misingi ya dini. Tulisoma tukakomea mahala ambapo panaanza shurutul fi'lil mukallafi bihi, masharti ya tendo la mukallaf, yule aliyekalifishwa na sheria, yani mtu aliyebaleghe mwenye akili timamu, huyo ndio mukallaf. Sasa kuna masharti ya tendo la yule aliyekalifishwa na sheria. Yushtaratu fil fi'li almukallafi bihi thalathatu shurut, imeshartiwa katika kitendo cha yule aliyekalifishwa na sheria masharti matatu. Al-awwalu, sharti la kwanza, an ya'lama al-ma'mur au an ya'lima al-ma'mur bihi haqiqatahu, ni yule aliyeamrishwa kujua ukweli wake, wa annahu matlubu minhu, na kwamba yeye anatakiwa kufanya kutokana na hicho alichoamrishwa, ajue ukweli wake. Hilo ni sharti la kwanza. Athani, sharti la pili, an yakuna maaduman, kile alichoamrishwa kiwe hakipo, ambapo inatakiwa sasa yeye akilete. Hiyo ni sharti ya pili hiyo. Athalithu, sharti ya tatu, an yakuna mumkina, kile alichoamrishwa iwe kinawezekana kutendeka. Kwa nini? Kwa sababu sheria imeepukana na kuwalazimisha watu kufanya mambo wasioyaweza, yasiyowezekana. Kwa hiyo sharti la tatu, an yakuna mumkina, kile alichoamrishwa kiwe ni chenye kuwezekana. Wa ala hadha, na juu ya sharti hili la tatu, fala yajuzu taklifu bilmuhali, basi haijuzu taklifu kwa kitu kisichowezekana. Wa huwa madhhabu muhaqqiqi ahli sunnati wal mu'tazila, nayo ndiyo madhehebu ya wahakiki wa ahli sunna na mu'tazila, ndio wamekwenda mwenendo huo, fala yajuzu taklif bilmuhal. Wakhtarahu almuwaffiqu wa ibn alhajib, na kauli hii akaichagua alimamu almuwaffiqu na Ibn Hajib, liqaulihi ta'ala, wameegemea kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema ndani ya Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake. Aya hii inathibitisha kwamba sheria haijaja kumtaka mtu kufanya kitu kisichowezekana. Chochote kilichoamrishwa na sheria kinawezekana utekelezaji wake. Wakasema wali anna taklifa talabu, na kwa kuwa taklifu ni takwa, watalabu yastad'i matluban tuhsalu bihi taa, na talabu inahitajia kifanyike kile chenye kutakiwa hupatikana kwacho taa, yani kikifanyika kile kinachohitajika hupatikana kwacho taa. Walmuhalu la yumkinu talabuhu, na kitu kisichowezekana haiwezekani kukitaka. Kama yastahilu min alaqili talabu alkhiyatati min ashajar, Kama ambavyo haiwezekani kwa mtu mwenye akili kutoa takwa la kushona kutokana na mti. Mti haushoni bwana. Ukimtaka mtu ashone kutokana na mti, utakuwa umemlazimisha kufanya jambo lisilowezekana. Hiyo ni kauli ya muhaqiqi ahli sunnati wal mu'tazila na mwanawachuoni Almuwafiq na Ibn al-Hajib. Wanasema haiwezekani kukalifishwa kutenda lisilowezekana. Wajawaza aljabariya at-taklifa bilmuhali, na wakajuzisha hawa majabaria hawa ni madhehebu fulani hii inaitwa aljabaria. Kwa hiyo wakajuzisha aljabaria taklifu kwa kitu kisichowezekana. Mustadillina biqaulihi ta'ala, wakitoa dalili kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema la tuhammilna ma la taqata lana bihi, Mola wetu usitubebeshe mambo ambayo hatuna uwezo wa kuyabeba. Hiyo ni dalili yao hiyo. Wakasema liannahum saalu dafa'ahu, kwa kuwa wao walimuomba ulinzi wake. Walau kana mamnua ma saaluhu, lau ingelikuwa ni jambo limezuilika kukalifishwa kufanya visivyowezekana, wasingemuomba, wasingesema la tuhamilna ma la taqata lana bihi. Kumbe kuna uwezekano wa kukalifishwa kufanya vitu ambavyo haviwezekani. Walianna Allaha kallafa Aba Jahali bil imani, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimlazimisha Abu Jahali kuamini, maa ilmihi annahu lan yu'mina, pamoja na kujua kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye Abu Jahali hatoamini. Kwa hiyo Abu Jahali alilazimishwa kufanya lisilowezekana, kwa sababu Allah alikuwa yuwatambua kwamba huyu pamoja na kumwambia aamini hatoamini, lakini hivyo hivyo akamlazimisha aamini. Kwa hiyo kamlazimisha kufanya jambo lisilowezekana. Hizi ndio hoja za hawa aljabaria hawa. Waqad ajaba almani'una, na kwa hakika wamemjibu wale wenye kupinga, bi anna maana, ya kwamba maana ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la tuhammilna ma la taqata lana bihi, usitubebeshe yale tusiokuwa na uwezo nayo. Ai, maana yake hiyo aya, ma yashuku ni kile kinacholeta tabu, ka kaulihi, kama vile kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema uktulu anfusakum, ziueni nafsi zenu au jiueni nyinyi wenyewe, au ikhruju min diyarikum, au ile kauli ya Allah inayosema tokeni kwenye majumba yenu. Ndio walichokuwa wanakusudia, wala la tuhammilna ma la taqata lana bihi, sio kukalifishwa yasiyowezekana. Wamejibu hivyo wapinzani kwamba hiyo kauli mnayoitumia muradi wake sio huo. Muradi wake walikuwa wanaomba wasije wakaambiwa uktulu anfusakum, wasije wakaambiwa ukhruju min diyarikum. Wa taklifu Abi Jahali bil iman, na kitendo cha Abu Jahali kulazimishwa kuamini, ghairu muhali, ni jambo ambalo halishindikani. Abu Jahali alikuwa na uwezo tu wa kuamini. Ghairu muhali ni jambo lisiloshindikana hilo. Lianna aladillata mansubatu amamahu, kwa kuwa dalili zilisimamishwa mbele yake huyo Abu Jahali. Wa aqlahu hadir, na akili yake ilikuwa ipo, alikuwa na akili timamu kabisa. Walakin Allaha alima minhu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitambua kutokana na yeye huyo Abu Jahali, annahu yatruku ma yaqdiru alayhi, ya kwamba ataacha kile anachokiweza, hasadan wa inada, kwa husuda tuna ukaidi. Wa hadha maaqul, na kauli hii inaingia akilini. Kama lau qulta, kama lau we mwenyewe utasema, lisahihin muafi, kumwambia mtu mzima mwenye afya, qum iftahil baba, simama fungua mlango. Falam yaftahahu, halafu yeye akakataa kuufungua ule mlango.
Wa anta ta'lamu annahu muanidu, na wewe wajua kwamba huyu bwana ni mkaidi. Kwa hiyo atakuwa anaacha kile anachokiweza. Bikhilafi ma law qulta limaridhin ajizin anil qiyam, na hii ni kinyume lau utasema kumwambia mgonjwa ambaye hawezi kusimama, qum iftahil baba, simama fungua mlango. Mtu mgonjwa ambaye hawezi kusimama, hapo sasa utakuwa umemlazimisha kufanya lisilowezekana. Na mimi mwendeshaji wa darsa ninashika hii kauli ya mwisho ya kwamba hatujalazimishwa kufanya vitu visivyowezekana. Sheria imetutaka sisi tufanye mambo yanayowezekana. Kwa hiyo masharti ya tendo la yule aliyekalifishwa na sheria ni matatu. Kwanza kabisa, ayalama almaamura bihi haqiqatahu, ajue kile alichoamrishwa ukweli wake, wa annahu matlubu minhu, na kwamba hicho alichoamrishwa anatakiwa kukifanya. Pili, an yakuna maaduma, kile alichoamrishwa kiwe hakipo ili yeye akilete sasa. Na tatu, an yakuna mumkina, iwe ni jambo linalowezekana kufanyika. Kwa hiyo haijuzu kukalifishwa kwa vitu visivyowezekana, na Mungu hakufanya hivyo bwana, sababu Mwenyezi Mungu anasema majaala Allahu fi dini min haraji, Mwenyezi Mungu hakujalia shida yoyote katika dini, lakini akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mungu hakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Na akasema yeyote atakayeshindana na dini hii hatoshindana yeyote na dini hii isipokuwa itamshinda. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia akasema yasiru wala tuasiru. Kwa hiyo tumelazimishwa sisi kufanya yale mambo ambayo yanawezekana. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu akitujalia, darasa inayofuata tutaelezea hukumu alwadhi wa aqsamu, hukumu za alwadhi na vigawanyo vyake. Kikubwa zaidi ninachokuomba ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa hizi, usiache kusubscribe channel yetu hii Masjid Zainabu Nyashishi. Faida ya kusubscribe ni kupata notification mapema na kujua darasa imewekwa, lakini pia utakuwa umechangia hii darasa kupiga hatua.